Mauzo yaliyofanyika kwa Shabani Sultani Kombe, Mariamu Lomogazi alichangia na karatasi ya hapa. Upitie na muhuri wa mtendaji huko humo, kila kitu kiko humo. Mimi ninachotaka haki yangu irudi.
Mwanasheria nani alishikilia alisikiliza hii? Mzee Machumu, Machumu yuko wapi? Machumu njoo tusaidie hii muziki mkubwa huu. Bwana, hili umelisikiliza?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumejaribu kuwasikiliza pande zote mbili, lakini wote walikuwa tukianza kuongea wote wanapiga kelele, na kama unaona askari alikuwa anatoka hapo kwenda
Kutuliza.
kwa hiyo yani hatukuweza kufikia mwisho.
Hamna utulivu.
Hakuna utulivu hata kidogo.
Ili eneo limejengwa.
Limejengwa baadhi, wamejenga tena nani, Mbanga alitoa oda, alipotoa oda tukaenda kuweka pale. Yule jamaa, wale jamaa waliokuwepo mule wanajenga, tunajenga. Mtoto wa mama mdogo aliwahi kutoka na nyundo juu, anaweka nani linta kutaka kunipiga mimi msimamizi wa mirathi.
Marehemu alikuwa na wake wangapi?
Mke wake ni mimi peke yangu.
Peke yako. Haya, karibu.
Sasa ndio mume wangu amefariki.
Ndio.
Kama imefariki, watoto wa marehemu wananijia juu. Mume wangu tumenunua, tumetoka Vingunguti, tumenunua eneo, mimi na mume wangu hatuna utajiri wowote uliobidi hapa. Tumekuja tumenunua eneo kwa hela yetu. Mume wangu amefariki, kama kabla hajafariki anaugua, watoto wakanijia juu, tugee kiwanja tuuze, tutibie baba yetu. Serikali ya mitaa wameshindwa, Kambanga wameshindwa, tumeenda Kisarawe mahakamani wameshindwa. Mahakama imewambia hivi, wewe Mariamu ndio uliofungua mirathi, ninachokuomba uende ukauze kiwanja, muombe haki yako kwa mama.
Mama, una watoto wangapi?
Mimi babu nimezaa naye mtoto mmoja, hawa hawamtaki, sio ndugu yao.
Twende taratibu, wewe nitakusaidia. Hamna. Kumbe mke wa marehemu yuko hapa.
Nipo
Haya, subiri sasa. Mama, wewe umezaa watoto wangapi?
kwa mzee Kombe mmoja tu,
Mzee Kombe ameacha watoto wangapi?
anao watoto zake wanne sasa hivi kwa mama mwingine.
Wanne. Sawa. Twende taratibu. Ameacha watoto wangapi? Hilo eneo lina ukubwa gani?
Hicho kiwanja wanachotaka kuninyang'anya.
Lina ukubwa gani?
Eneo lote lilikuwa lina ukubwa wa eka 2 Ya
Eka 2. Ambalo ameacha marehemu.
hakuliacha, ameliuza mwenyewe akiwa hai.
Mama, wakati mme wako anauza hilo eneo ulikuwa na taarifa?
Mimi si mkewe, tumenunua wote.
Sikiliza kwanza mama. Una taarifa kwanza mme wako aliuza eneo?
Ninayo taarifa, aliuza.
Aliuza. Wakati anauza watoto walijua?
Walikuwa hawamjui kama wana baba, wala walikuwa hawajui.
Mama sikiliza. Hapa ili swala nalichukua, nimeona kama marehemu aliacha mali, hata kama ni mume wako, ile mali inagawanyishwa kwa watoto wote.
Alichokifanya marehemu, aliwaita hawa wane wote, wanangu, mmekuja, nimepiteni, kiwanja chenu hichi hapa, nimekukatieni urithi wenu, pale paliyobakia na mke wangu, kwa sababu pale tumenunua shirika, mimi na mke wangu 4,000 tumenunua mimi na mke wangu.
Sawa.
Sasa watoto zangu, kiwanja chenu hichi hapa, urithi wenu.
Kila mtu atulie. Mama endelea, naongea na mama tu.
Mkitaka kuuza muuze, mkitaka kujenga wanangu mujenge, lakini pale kwenye kiwanja kile cha mke wangu, kwa sababu mke wangu tulinunua wote.
Mama twende. Hilo eneo alilosema hili la watoto liko wapi?
Waliomkatia ipo
Lipo. Halijatumika.
wameuza
Nani ameuza?
wenyewe.
Bwana, hilo eneo umeuza? Subiri kwanza mama, subiri. Mama usiwe na hapa.
Amemuuzia mchungaji.
Mama, au achia maiki, wala msimnyang'anye. Wewe nani? Hilo eneo umeuza?
Hilo eneo kweli tunataka tuuze, lakini hilo eneo analosema huyu ni miguu 20.
Twende taratibu. Uliuza?
Sikuuza, yule mtu amegaidi.
Lipo.
Umelisikia lipo kama limejengwa anavyosema.
Basi twende taratibu. Mama, twende taratibu. Mwache Baraka. Unijibu nachokuuliza.
Sawa sawa.
Sawa.
Mtoto wa huyu mama, wewe mtoto mama wa huyu mama yuko wapi?
Ndio mimi hapa.
Wewe mmoja tu ndio kwa huyu. Okay, mama huyu hapa ndo alikuwa bibi mkubwa.
Kubwa.
Hebu mpe hiyo namba. Bibi, umezaa watoto wangapi?
Nimezaa watoto 6
6. Na mzee marehemu wapo hai?
na marehemu wawili wamesha.
Pole sana. Ehe.
Huyu mama kwa kweli maisha yetu alikuwa Vingunguti. Ueleze mheshimiwa.
Wote
Huyu mama alikuwa na mzee wake aliozaa nao watoto naona kama 6 sijui 7 sijui.
tofauti na marehemu.
Tofauti na marehemu. Sasa mimi na mume wangu kwa kweli ndio nimefanyaje? Tuko Vingunguti.
Wewe umesomani kwanza. Umekaa kwenye ndoa na marehemu kwa muda gani?
Nimetoka muda mrefu kwa sababu muda mrefu sana, kwa sababu ndoa tulifunga wakati huo mwaka 64.
Miaka mingapi? Nani anakumbuka? 64.
64.
Marehemu amefariki mwaka gani?
Marehemu amefariki tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023. Nalikumbuka hilo. Sasa huyu mama
Hapo hapo twende kwanza. Bi mdogo amefunga ndoa mwaka gani na marehemu?
sijui tena
2008. Basi tuendelee. Haya tuendelee. Mama subiri. Ehe.
nani baba.
Ehe.
Kwa hiyo mimi na mume wangu au baba watoto wangu ndio tuliokuwa Vingunguti.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Vingunguti pale ikabidi mimi nilikuwa nauza biashara zangu vitumbua, unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa najitafutia. Sasa huyu mama huyu jirani, maana tuseme ukweli, leo anasema yeye lile eneo katoa shilingi 2000 na yeye, si kweli. Hata kwa Mwenyezi Mungu tutaapa kabisa.
Sikiliza. Sikiliza mama, twende taratibu.
Ndio
Marehemu ameacha mali gani? Mali alizoleta marehemu.
marehemu aliwacha hapo nani hapo nani hapo hapo nani eneo lenyewe Komboza, nyumba ndio wamevamia hao wanajenga.
Komboza, kuna nyumba.
Kwa hiyo huyu mama ndio anasema kauza.
Asipende taratibu. Sikiliza, au sikiliza kwanza. Sikiliza, twende taratibu. Twende taratibu. Marehemu ameacha nyumba ngapi?
Marehemu ndo alikuwa anaishi na huyu
Twende taratibu, ameacha nyumba ngapi?
moja na huyu mama
Na viwanja.
na viwanja, nyumba zimejengwa, zimeenda zikumbuka, zilikuwa zimejengwa 7.
Nani alijenga hizo nyumba 7?
Ndio kwa kumuuliza wakati anauza yeye ana watoto kwa
Hili swala dogo sana.
ana watoto kwa
Kesho wote tukutane kwa marehemu. Swala dogo sana hili. Mama wewe chukua watoto wako wote na wewe watoto wako wote. Kesho Jumangapi kesho? Saa 5 kamili tunakutana kwa marehemu.
Sawa, haina shida.
Twende kwenye eneo lile.
Ndio.
Waliouziwa wote wawepo, wasiokuwepo rangi halipo.